Nikushukuru sana wewe ambaye bado unaendelea kuitazama Global TV kupitia online, lakini zaidi tu siku hii ya leo tumeweza kufika mtaani kwake baba yake mzazi Diamond Platnumz. Ni kufuatia moja kati ya interview aliyoifanya Wasafi Media na kuweza kupatanishwa na mwanae na kuonekana akiwa happy yeye pamoja na mtoto wake wakacheza nini. Ni clip ambayo imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Tukasema sio mbaya tuanzie nyumbani ambako ndiko mzee huyu makazi yake yalipo. Majirani zake wanazungumziaje kuhusiana uhusiano wake yeye na mwanae kurudi ama kuwa vizuri, na leo hii tunawaona wakiwa pamoja wakicheza wakifanya vitu kama hivyo. Hapa ndio mtaani na tunaenda kupiga story mbili tatu na watu mbalimbali kuhusiana na hii issue ya babake Diamond na Diamond Platnumz kuwa katika hali nzuri. Wao kama majirani, na tunafahamu kwamba ni kitu ambacho kipo na kimekuwa hapo kwa muda mrefu na watu wengi wakiwish kuwaona watu hao wakiwa vizuri.
Abduli, mimi mzee Abduli ni jirani yangu, swaiba yangu, rafiki yangu sana. Na huwa napenda sana kumpa mawazo.
Okay.
Binadamu anakosea, lakini usizidi sana mpaka nafsi kachukia.
Okay.
Sawa, yani Nasibu ni mwanao, yule bado kijana. Kwa hiyo usimaindi mpaka kupita kiasi, wewe kubali kuwa chini kama mzazi. Tafuta watu wa mwite Abduli, umuelimishe ili mkae na mwanao mnaelewana.
Ushauri uliokuwa unampatia huo. Kwa sasa tumewaona alipokuwa akifanya moja ya interview akiwa vizuri na mwanae wakicheza wakifanyaje, unazungumziaje hicho kitu?
Nimependa sana hata mimi katika nafsi yangu kuwa pamoja.
Kitu kimoja nataka kusikia kutoka kwako. Tumekuwa tukiona mvutano mzito sana kati ya babake Diamond Platnumz na Diamond mwenyewe. Hawana mahusiano mazuri. Lakini siku mbili tatu hizi tumeona babake Diamond kafanya interview, kakutanishwa na Diamond, wamekuwa vizuri, wamecheza na hivyo. Kitu gani ambacho wewe kimekufurahisha zaidi?
Tumefurahi tu kukutana na mwanaye kwa sababu kitambo sana hawajaonana na mtoto wake, si unajua? Kwa hiyo wenyewe tumefurahi alivyoonana na mwanaye, nini mambo yameenda kama kawaida.
Okay.
Yeah.
Kitu gani ambacho unatamani labda kingeongezeka?
Hata mwenyewe katumaini kwamba atafanya nyimbo na mwanaye muda wote.
Okay. Kwa unatamani Diamond afanye wimbo na babake?
Natamani tutakuwa vizuri zaidi kuliko ni wanavyokuwa wanafanya.
Okay.
Yeah.
Ukiambiwa kama Diamond labda kuna kitu ambacho bado yuko nacho moyoni kuhusu babake, unatamani kumwambia nini Diamond? Ukipewa nafasi ya kuongea naye sasa hivi.
Nani Simba au sio?
Simba.
Simba mbona ana kinyongo chochote, mwenyewe kishasema kabisa kwamba yule ndo babake. Ana matatizo yote yani kwamba yupo ataendelea kuwepo nini fresh tu.
Okay. Haya, hivyo ndivyo ilivyo.
Ni kitendo kizuri. Mimi ila pia mimi nahisi hajawahi kuwa vibaya hata siku moja.
Kweli? Haujawahi kusikia fununu fununu kwamba hawako vizuri na nini? Ulishamwona Diamond amepita huku?
Nishawahi kumuona na alishawahi kuja, nishawahi kumuona.
Amekuja huku?
Sasa sijui kwa sababu ni media ndo anaongea wako vibaya, ila mimi sijawahi kuona.
Haujawahi kuona. Unaitwa nani umesema?
Slim.
Okay, Slim. Haya, hivyo ndivyo ilivyo. Tuendelea kupata maoni tofauti tofauti kutoka kwa wakazi wa eneo hili kuhusiana tu na kitu kizuri ambacho watu wengi walikuwa wanatamani kukiona kutoka kwa babake Diamond kuja kwa Simba. Yaani watu walikuwa wanatamani sana kuona watu hao wakiwa vizuri na kumaliza tofauti zao. Kuna maneno mengi sana alikuwa anazungumzwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba hawako vizuri, lakini pia wengi kutaka na kushauri kwamba Diamond arudi na kuwa sawa na baba yake, yani warudiane na kuwa vizuri na baba yake. Mtaani kwake ndio tunapita hivi, tunapiga story mbili tatu na wadau wa eneo hili kuhusiana na uhusiano wake. Hebu tupe kidogo tu brief kuhusiana na labda harakati za watu mbalimbali ambazo zilikuwa zikiendelea kuhusiana na babake Diamond kuwa sawa na mwanae.
Babake Diamond kipindi kile mdada kwanza kabla hajaja alikuwa anamtumaga ya mtu ili ampate baba Diamond ili ajue matatizo yake yakoje ya miguu. Basi mimi alivyokuja kuniambia baba, naomba simu yako niwasiliane na dada kwa sababu sina WhatsApp. Kweli nilikuwa nikampatia simu akawa anawasiliana, baadaye naye akaja akamnunulia yule dada, akamnunulia yule baba simu. Amnunulia simu ya WhatsApp. Baada ya hapo akasa ametuma madaktari waje wamcheki miguu, kwa sababu mzee kuna kipindi alikuwa anaumwa, unajua ile kuumwa. Sisi tunampikia uji nini, yani hatoki ndani. Kwa basi kile kitu dada kikamuma kama mtu. Unajua binadamu lazima una roho ya huruma eh. Kwa akatuma madaktari wakawa wanamhudumia hapa nyumbani kwa sababu kutembea alikuwa hawezi. Basi zile dawa, shindano, alikuwa anachoma shindano nyingi kila siku anachoma shindano. Basi yule mdada akasema mimi nitakuja nikipata likizo tu, kwa sababu kwa nasomea sijui mambo nursing, sijui doctor huko anafanya. Kwa hiyo akasema nikija tu kila kitu kitakuwa sawa. Pia nitajaribu kuwa karibu na Diamond ili kwa kama mipango sawa. Basi kweli Mungu alivyokuwa mkubwa, dada akaja ile. Alivyokuja basi hapa ninakwambia mimi mwenyewe ndio zawadi nikapata kutoka London.
Wewe, upata zawadi gani?
Nikapata hereni.
Akaja yule dada.
Basi dada akaja, watu akampokea kama siku hiyo amekuja kumuoja ile siku. Basi tukashukuru Mungu alija yani alimsaidia kwa matibabu, uongo dhambi, kwa sababu mzee alikuwa anaumwa, matibabu alimsaidia. Kwa aliingia na ile roho ya uchungu paka pia passport. Sasa hivi mzee ana passport, unalijua hilo?
Muda wote anasepa.
Zara.
Jamani, kumbe anawaacha huyo mjue.
Ana passport, kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo tena Diamond kwa kuwa naye ameshaona hivi na wameshapatana baba yake, kwa nadhani atatibiwa kabisa.
Mimi nimefurahi sana kwa sababu baba lazima awe na mtoto, mtoto lazima awe na baba. Na tulikuwa tunaliombea na Mungu amelibati.
Amina.
Na sisi tunalishukuru hilo.
Okay.
Na Mungu atuongezee neema tuwe pamoja.
Okay.
Ndio.
Ukipata nafasi ya kuongea na Diamond Platnumz ukiwa kama baba, ungemshauri nini?
Naomba awe karibu sana na sisi sote tukiwa baba zake pamoja na baba yake, kwa sababu tumeishi vizuri na tuko vizuri.
Okay.
Ndio.
Kitu gani ambacho kimekufurahisha sana na unaweza ukafurahi au unatamani Diamond akifanye zaidi ya alipofanya?
Tunachohitaji zaidi akifanya kuwa karibu zaidi pamoja na sisi pamoja na babake tukiwa mtaani kwetu.
Okay.
Ndio.
Afike mtaani.
Afike mtaani.
Unamzungumziaje baba?
Kwa mimi
Ni mtu gani yani, yukoje kwenye ile eneo?
huko ni mtu mzuri tu, anaongea na watu vizuri, anacheka na watu vizuri, na watu wanamuonea vizuri tu, na tunampenda.
Okay. Mnapenda.
Tukimuona tunamsalimia, tunaenda kumsalimia mara moja moja.
Okay. Mtazamaji wa Global TV, nadhani umeweza kusikia kutoka kwa watu mbalimbali kuhusiana tu na kitu ambacho kimeweza kutuleta ama kutusogeza kama Global TV katika mtaa huu ambapo ndipo anaishi baba yake mzazi Diamond Platnumz, namzungumzia Simba, mzee wa Dudu la Yuyu. Tumeweza kufika hapa. Tumekuwa tukiona akifanya kazi zake nyingi, lakini pia watu wengi hawakutegemea kuona akipata support kutoka kwa mtoto wake Diamond Platnumz, lakini support amepata kutoka kwa Queen Darling, support amepata, lakini pia Wasafi Crew walikuwa wakifanya show yao ya Wasafi Festival, ulipigwa wimbo wa Dudu la Yuyu na mambo yakafanyika kama hivyo. Kikubwa ambacho kilituleta mtaani hapa ni kuweza kuzungumza na majirani zake kuhusiana na uhusiano wake yeye babake Diamond Platnumz kurudi na kuwa mzuri pamoja na mwanae. Tumeona clip zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha akicheza na mtoto wake, vitu kama hivyo. Watu wengi wamechukulia kwa mtazamo tofauti, lakini zaidi katika mtaa huu watu wake wa karibu ambao ndio anaishi nao, wao pia umeweza kuwasikia wanasemaje. Lakini mimi nilitamani pia kusikia kutoka kwako wewe ambaye unaitazama Global TV. Unaweza ka drop comment yako hapo chini afu kaniambia kwamba wewe unauzungumziaje uhusiano huu kurudi na kuwa mzuri, na kitu gani ambacho unatamani kizidi kutoka kwa Diamond kuja kwa baba yake mzazi Mzee Abdul. Ebana, naitwa Given Mashishanga, lakini kikubwa usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Global TV Online. Pakua app ya Global Publishers pia kupitia simu yako ya mkononi, Android ama iOS. Hapo utapokea vipindi mbalimbali ambavyo vinaruka kutoka Global TV na Global Publishers. Lakini zaidi Twitter, Facebook tunatumia Global Publishers. Unaweza ukatufollow pia kwa ajili ya vipindi vingi vizuri ambavyo vinaruka kupitia Global TV. Asante, nyuma ya kamera ni Kamonga. Thank you and stay watching Global TV.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi, ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha, weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.